Kwa chama cha Kenya Moja Movement, Wilberforce Tuvei ameituhumu serikali kwa kutumia mali na rasilimali za wananchi kuendeleza kampeni za chama cha UDA katika eneo hilo. Amesema hatua hiyo ni kinyume na sheria za uchaguzi na inatoa ushindani usio wa haki. Tuvei amedai kuwa watumishi wa serikali mashinani wakiwemo machifu wanatumika kumpigia debe mgombea wa UDA kwa kutumia vifaa na magari ya serikali, jambo analosema linaonyesha matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Aidha, amepuuza madai kuwa maendeleo yatafika kwa wananchi kupitia chama cha UDA pekee, akisisitiza kuwa miradi ya maendeleo ni haki ya kila Mkenya bila kujali chama au msimamo wa kisiasa.
Tunashtushwa sana na matukio ambayo yanaendelea huku Malava, ambayo serikali kuu imeanza kutumia provincial administration, inatumia DCC, inatumia village elders, inatumia polisi kufanya siasa ya Malava. Sisi tunataka kukemea hii kwa roho juu, kama vile chama changu kinasema. Nataka kukemea hii serikali kwa sababu wanataka kutumia provincial administration, kutumia village elders, kutumia DCC, kutumia chiefs, kutumia assistant chiefs kutafutia kura candidate ambao tunaona ni candidate wa UDA ambaye ni candidate wa serikali. Nataka kuonya serikali kuwa watu wa Malava washaamua na wataamua kiongozi wao ni nani. No level of intimidation itafanya watu wa Malava wachague project ya serikali. Mimi nataka kuambia watu wa Malava project yao ni Wilberforce Tuvei ambaye ni project ya watu wa Malava. Project yoyote ambayo inaletwa na serikali na kulazimisha watu wa Malava kumpigia kura haitawezekana. Tunataka tupatie onyo wale ambao wanatumika, wale machiefs, wale masub chiefs, wale DCC, kwa watu wa Malava kama hawatajirestrain wenyewe watachukua sheria mkononi. Tunataka kuhakikisha kuwa watu wa Malava wamepewa nafasi ya kipekee, wachague kiongozi wao atakuwa ni nani. Hatutakubali kushurutishwa, hatutakubali kusukumwa na mtu yeyote, awe ni mtu wa serikali, awe ni
Tuangazie mengine. Shughuli.